Alhamdulillahi alladhi anqadha fi bari'atihi ahkama wa ajra bimish'atihi aqlama wa qadda ala al-anami himama wa anzala ala an-nabi. Moja katika vitabu vya tasawufu anasema innal maw'izata min alqalbi ila alqalbi, hakika ya mawaidha yakitoka katika moyo uliokuwa safi basi yataingia katika moyo uliokuwa chafu na utakwenda kusafisha uwe safi kama yalivyotoka katika moyo uliokuwa safi.
Ya Rabbi tunakuomba, Ya Rabbi tunakuomba, jamii watumwa zako utupunguze maasi simu kwa jina lako adhimu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio hali ya masadati wanaotufundisha tuwepo katika hali hiyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akilionyesha hilo kwa kusema inna ad-dina shatarani ahaduhuma tarku al-munahi wal ukhra fi'lu at-ta'a. Hakika dini hii ina makundi mawili, ina ncha mbili, shatarani. Ahaduhuma, moja katika mbili hizo, tarkul munahi, kuyaacha yaliyokatazwa, na sehemu ya pili fi'lu taa, kuyafanya yaliyoamrishwa. Lakini lianna ta'ata yaqdiru ala kulli rajul, ibada anaweza kufanya kila mtu, lijizi, lichawi, lizinifu, utakuwa naye msikitini na ibada zingine. Mwizi, zinifu, mrongo, msikitini atakuwepo na ibada ya aina nyingine. Lianna ta'ata yaqdiru ala kulli rajul, ibada anaweza kufanya kila mtu, na ndio njia ya kwanza hiyo. Wa tarku almunahi hiya al-ashadda, lakini kuyaacha yale yaliyokatazwa jambo zito sana, ndio sehemu ngumu hiyo. Wala yaqdiru ala dhalika illa almuttaqun, hawawezi kuacha yaliyokatazwa ila wacha Mungu. Na ucha Mungu unapatikana kwa ukweli. Ucha Mungu unapatikana kwa ukweli tu. Ukiwa mkweli utapata ucha Mungu. Dada, nielezee kidogo kusema siku moja mcha Mungu mmoja, jina limenitoka kidogo, mtamsamehe kwa leo mliohifadhi kisa hiko, ilikuwa anasuka makuti. Katika kusuka yale makuti akafukuzwa mwizi huko alikofukuzwa. Na tabia ya nyakati hizo watu hutumia hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukikamatwa kukatwa mkono, akaona mimi nitakuwa kilema. Siku zote mtu mkweli, mtu mwenye maana anajulikana, japokuwa watu hawamfuati, ila likitokea kutokea jamani, twende kwa yule, basi yule mwizi alipotoka huko anakimbia, kamkuta waliyullahi anasuka makuti, anafuma zile kamba, yalwakilu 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 yalwakilu, ewe mwenye kutegemewa, ewe mwenye kutegemewa, na kuomba riziki kupitia haya makuti anasuka mwenye kununua. Mwizi alipofika pale, mzee, mimi nakimbizwa bwana, mtauawa, tafadhali nihifadhi. Yuko nje anasuka makuti kwenye mwembe. Akamwambia haya, akafunua makuti, akamwambia ingia hapa, kaa hapa nikufunike. Ndio hivyo mzee, anaambia kaa kaa.
Akaingia akamfunika yale makuti, yalwakilu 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 yalwakilu. Watu wamefika, mzee, vipi, kuna umemwona mwizi anapita hapo, tulikuwa tunamfukuza, tunataka tumkamate tumpe hukumu yake. Sema haswa nimemuona, haki ya Mungu nimemuona bwana, cheka cheka. Wayamzahu wala yaqulu illa haqa. Watu walikuwa wanatumia system ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafurahi kabisa, nimemuona mwizi. Yuko wapi? Yuko kwenye makuti kwenye mwaga hapa. Yalwakilu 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 yalwakilu. Sema mzee huyu, huyu muuni, watu ondoke zetu, wewe akae hapa hapo, aseme ndio yuko hapa hapa. Wakaondoka hao. Anasema ukweli, maana ndo mada yetu ilipo. Basi alipoondoka wale jamaa shajua mfika pale, kaambia bwana washatoka, hebu tokea nje kutokea. Sema sasa mimi ukitaka kuniuisha unaongea niko hapa hapa. Sema kama ningesema urongo ambao Mungu kauchukia urongo, ndio angekuja kufunua ungewa wapumbavu.
Kazaliwa yeye, yeye ni wa mwisho na wa kwanza, ya habibi Sayyidina Muhammad.
Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada wa lahum adhabun adhim bima kanu. Labda nikome hapo, maradhi yao Mwenyezi Mungu atuondoshe, ya kuwe kufikia hatua mpaka Mungu unamdanganya. Jamani, umdanganye na Mungu nayo akili. Wabillahi tawfiqi wassalamu alaykum wa rahmatullahi.